Na tusibabaishwe na kuwa watu wa kuambiwa kuwa tukazuru msikiti. Nia yetu iwe ni kuzuru msikiti wa Madina. Msikiti wa Madina ungekuwa ni msikiti wa Madina kama si mwenye msikiti ule waitwa Masjidun Nabawi, ni msikiti wake yeye Mtume. Ni kama mtu aende akamzuru babake, lakini nia kwenda kuiangalia nyumba, si nia kwenda kumwamkua ama kumsalimia yule mwenye nyumba. Haingii kwenye akili. Kwa hivyo ndugu zetu ambao wako kule, tuwaambie watutolee salamu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa sisi hatukufika, lakini tuwapatie salamu zetu na wao watutolee mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ya Rasulullah, mtu fulani ya kutolea salamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka salamu kama ile atairudisha. Na ni mahali ambapo dua ni mustajabu wakati wa kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika Arabi, watu wa Badwi, walipokuwa na mashakili yake, amekwenda kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtolea abiyati: ya khaira man dufinat biturbi adhumuhu fataba min tibihinna alqau wal akamu nafsi fidaun liqabrin anta sakinuhu minka alafafu wa minka aljudu wal karamu. Hizi ni abiyati alizotoa mbedui alipokuwa amekwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akasoma abiyati hizi. Na ukenda katika kabri ya Mtume, raudha ya Mtume, utaziona hizi abiyati zimeandikwa katika vipia, katika zile pillars za chumba cha Bwana Mtume zimeandikwa hizi abiyati. Yule bwana alipoondoka, kukawa kuna mtu amelala pale, akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mpatilize yule Arabi, mwambie kuwa madhambi yake amesamehewa. Wa hakadha, hivi ndio ilivyokuwa watu wakienda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam wakitarajia ziara yao itakuwa ni sababu ya wao kusamehewa madhambi yao, na wao ni wenye kukubaliwa haja zao. Ni mahali ambapo dua za kubaliwa, dua za pokelewa. Kwa hivyo wale ambao watakuwa na mawasiliano na ndugu zetu ambao waenda kumzuru Mtume, tuwapatie salamu, wamtolee Mtume salamu kwa niaba zetu, na vile vile watuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa katika Raudhati Sharif, wakiwa katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.